Bwana anaketi mahala penye sifa. Ni kweli Biblia yangu inaniambia kwamba mketipo wawili watatu kwa jina la Bwana naye atakuwa katikati yenu. Kwa mketipo wawili watatu kwa ajili ya jina la Yesu, hakika naye atakuwa katikati yenu. Imekuwa ni wiki ya baraka sana kule Marekani, ambapo kwenye gereza la Maximum Security Prison wafungwa takriban 250 waliweza kukusanyika pamoja kumsifu Bwana. Ilikuwa ni siku ya kusifu na kuabudu. Wafungwa hawa waliachilia, walimimina mioyo yao mbele za Bwana kwa sababu wanasema ni nafasi ambayo wanaitamani. Kama vile watu ambao wako nje, wewe ambao uko huru unakwenda mahali na mahali, unafanya kitu bila kupangiwa. Kwa hiyo ni nafasi ambayo hata na wao wanakuwa wanaitamani kuweza kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Hivyo waliweza kumshukuru sana mtumishi wa Bwana, mwimba nyimbo za Injili Sean Feucht kwa kufanya hivyo, ambapo bila shaka aliwagusa wafungwa wale kwa namna ya utofauti. Walibubujika na wimbo ambao ulikuwa ni pendo zaidi kwenye ile siku, ulikuwa ni ule wimbo wa He Break Every Chain, anavunja kila kifungo, lakini pia na ule wimbo wa Waymaker, Waymaker, Promise Keeper, Light on the Darkness, my God. Unanielewa eh? Sijui kama naweza kuimba, lakini naamini kwamba imekuwa ni wiki nzuri sana kwa wale wafungwa.
The Spirit Show.